Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera ni naye Mohamed Motel, na tumekuja kukutana na mwanamama ambaye kwa kweli ni mtafutaji, mhangaikaji, lakini pamoja na yote hayo amekuwa sasa hivi akitrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kauli yake ya kutetea wanaume. Sasa tunataka twende tukazungumze naye kwa nini anatetea wanaume. Wanawake wengi mara nyingi wanaona kwamba wanaume ni wakosefu, wanaume wanawakosea, lakini yeye nini kilichompata mpaka anakuwa upande wa wanaume? Ungana na mimi Imelda Mtema, twende tukazungumze naye katika hichi kipindi cha Funguka, na atatuambia vitu vingi ambavyo amekutana navyo kwenye maisha mpaka hapa alivyo. Habari dada?
Salama, habari yako?
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Havijawa Omali.
Havijawa, nimekuona kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi, lakini sio mitandao ya kijamii, mpaka kwenye station mbalimbali za television, media na vitu vingi, na watu wengi wakikuposti kutokana na wewe kuwa sana upande wa wanaume, na watu wengi wanajiuliza labda we mume wako anakufanyia mambo mazuri sana, au unafanyiwa mambo mazuri, au ulimpata mwanaume ambaye anakutendea mambo mema, maana mara nyingi wewe unakuwa unatetea wanaume.
Ndio. Si kwamba mume wangu ananitendea mambo mengi mazuri, ila tu mume wangu ananipenda na nahisi hakuna mwanaume ambaye ni mbaya, wanaume wote ni wazuri. Ila tu sisi wanawake tunaenda nao tofauti wanavyotaka wao. Ndio.
Kwa hiyo katika mada, kwa sababu kuna kipindi cha unasema kwamba hata mwanamume akikupiga unabidi ujishushe, yani usifanye chochote. Na ukiangalia sasa hivi kuna mambo mengi sana yanatokea, mauaji ya wanaume, wanaume wanaua wanawake, yani mauaji mengi katika ndoa.
Mada yangu niliyokuwa naizungumzia pale ni kuhusu wanaume, kwamba mwanaume akikupiga unatakiwa ujishushe. Sitegemei kama mwanaume anapokupiga au anapotaka kukupiga ukimwambia ukweli au ukimwomba msamaha kwa sauti ya unyenyekevu kama sisi wanawake tulivyoumbwa, mwanaume anaweza kuendeleza kukupiga. Mwanaume anaendeleza kukupiga pale unapoanza mdomo na kumtukana na kumjibu majibu ambayo si sahihi. Ndio.
Kwa upande wako Havijawa, hujawahi kupitia maumivu ya mwanaume? Na kama yani toka umeanza, umekua, labda sijajua kama umeolewa, una watoto, ila hujawahi kupitia maumivu ya wanaume?
Maumivu ya wanaume nayajua kuliko hata mtu yeyote anavyofikiria. Ila tu nimekaa chini nikajitafakari, inawezekana mimi pia kuwa na mahusiano yangu ya nyuma, inawezekana mimi nilikuwa mkosefu. Japo hilo jambo wanawake wengi hawakubali kwamba wanawake wanakosea. Lakini mimi binafsi nimekaa chini, nimetafakari kwa nini mwanaume huyu unazaa naye anakuacha, kwa nini, kuna shida gani? Nikajigundua kwamba sisi wanawake tuna mapungufu makubwa kuliko wanaume.
Na wewe Havijawa, labda una watoto wangapi, na au watoto labda ni wote umepata kwa baba mmoja?
Mimi na watoto 6 hapa nilipo, na watoto hao nimewapata kwa mababa watatu. Ndio.
Na sasa katika hilo pia ukajifunza ukahisi labda inawezekana wewe ukawa ni mkosefu katika hapo.
Ndio, mimi ni mkosefu. Kwa sababu gani nasema mimi mkosefu? Huwezi kukosewa na wanaume wote watatu. Lazima utampata hata mmoja ambao unaendana naye. Kwa hiyo nikaja nikakaa chini nikatafakari, nikasema hapana, inabidi sisi wanawake kama wanawake tuangalie makosa yetu na tuangalie udhaifu wetu. Tusitangulize tu udhaifu wa wanaume. Inawezekana mimi sikuendana vizuri na wale wanaume. Yeah.
Na katika hilo ambalo umeanza harakati ya kuwarekebisha wanawake, kwa maana kwamba wawatie waume zao, wafuate wanavyotaka, ni changamoto gani unakutana hasa kwa wanawake ambao wanakuzunguka?
Ni wanawake kwamba wananiona ni mtu wa tofauti, alafu ni wanawake wananiona kwamba mimi naendana kinyume na wao. Alafu wananiona kwamba mimi ni mtakatifu sana, lakini mimi si mtakatifu sana. Mimi pia ni mwanamke kama wanawake wao. Alafu pia kingine wanachoniona wanawake, wananiona labda mimi ni dume jike. Lakini nataka tu niwaambie kwamba wanawake, mimi ni mwanamke mwenzenu, tena ni mwanamke haswa mwenzao. Waniamini tu ninachokisema. Yaani mimi hapa nipo kwenye mafunzo. Nataka tu nielimishe jamii, wanaume wasichukiwe, wanaume waonekane tu na wao ni wanaume, wanahitaji haki zao. Wanaume sasa hivi wanadharaulika, wanaume waheshimike. Tukifuata hivyo tutaenda vizuri na wanaume.
Kwa nini unasema kwamba dada Havijawa kwamba watu wanakufikiria wewe dume jike, yani kwa sababu ya misimamo yako ya kwamba unatetea wanaume, au kwa sababu ipi?
Wengi wanani discuss, wanasema mimi labda dume jike kwa sababu mimi sipendi mambo ya urembo kama hivi, kukwapua kwapua, kusuka. Kwa hiyo wengi ninapokuwa nikienda hata kwenye mastudio kutetea wanaume, wananiona kama vile mimi, huyo dume jike huyo anawatetea wanaume wenzake, au anafanya vitendo ambavyo sio vizuri kwenye anavunja sheria za nchi, kwamba baba mimi msagaji. Mimi sio, mimi ni mwanamke tena na watoto wangu 6 kama nilivyosema, na nilishawahi kuolewa. Inawezekana Kama mwanamke na binadamu, inawezekana mimi ndio sikuwatendea vizuri wanaume, na nimekaa chini nimetafakari, hakuna watu wazuri kama wanaume. Ndio maana nikaamua kuamka na kuwatetea wanaume.
Sasa katika wanaume ambao watatu wote umezaa nao hivi, labda kuna mmoja ambaye yupo kati ya wale watoto unaendelea kuishi nao au una maisha mengine kabisa?
Mimi na maisha mengine kabisa, yaani na mtu mwingine tofauti na ambaye tangu nijigundue kwamba inawezekana natakiwa niishi hivi na mwanaume na tuko naye vizuri, sasa ni mwaka kama watatu. Yeah.
Na kupitia yote hayo kama mwanamke, na ni vitu gani ambavyo umevipitia hasa, acha kwamba sasa kupita kwa mwanamume kuwa na hivi na hivi, ni vitu gani ambavyo umevipitia kama mwanamke, changamoto?
Yeah, kama changamoto niseme tu kwamba hakuna kazi ngumu kama kuwa single mother. Unapokuwa single mother si kitu rahisi na wala si kitu cha kukimbilia, na washauri hasa wa wanawake walio kwenye ndoa wavumilie tu maisha yao ya ndoa, wao wanyenyekevu kwa waume zao. Hakuna kazi ngumu sana kama kuwa single mother, kwa sababu majukumu yote yanakuwa yanakuangalia. Changamoto nilizopitia mimi kama single mother, nimepitia changamoto nyingi. Kwanza kudhalilika, kudharauliwa na watu, kuonekana mimi mkosaji sana, kwa nini nalea watoto peke yangu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaja nikapata, yani katika majuto niliyokuwa napitia, maisha niliyokuwa napitia magumu, nikapata somo ambalo hilo somo ndo nataka nitoe leo kwenye familia, hasa kwa wale watu waliokuwa kwenye ndoa.
Na kuna kipindi ambacho sijajua kama nitakuwa nimekufananisha au ni wewe ulishawahi kugombea ubunge
Ndio nishawahi kugombea ubunge jimbo la Bunda mjini, mkoa wa Mara.
na ikawaje, matukio yalikuwa?
Matokeo yalikuwa si mabaya sana, kwa sababu naweza kusema si mabaya sana. Nilipata kura 10 katika watu 100, watu 75 ya. Nilipata kura 10. Kuna watu walikuwa na degree, watu wana masters, lakini hawakuweza kupata hizo kura. Lakini mimi kama mama lishe niliamua kujitoa mbele, nikajitangaza, nikaenda kule. Kama unavyojua harakati za kutafuta wajumbe ndio walioniangusha, naweza kusema. Lakini pia nahisi muda wa Mungu ulikuwa hujafika. Yeah, ndio maana nilipata zile kura 10.
Na katika hivyo, unajua kuna mtu anaamua kwenda kugombea kitu kama hiyo, nafasi kubwa kama hiyo, anakuwa kuna vitu fulani ameshaviona, amejizatiti. Wewe ulikuwa umejipanga vipi?
Mimi nilikuwa nimejipanga kwamba kwanza nilijiamini naweza. Ninaweza kwenda kugombea na ninaweza kuongoza na ninaweza kusimamia hoja zangu bungeni zikapitishwa hivyo. Kwa hiyo nilivyoshindwa ule ubunge nikasema sijachoka, bado nina nafasi. Ndio maana nimekuja na hii sera yangu ya kutetea wanaume.
Sasa katika hii sera ya kutetea wanaume, maana unajua wanaume wanapenda sana vitu hivi, akiona mwanamke anatetea wanaume wanapenda. Wewe kwenye hili toka umeanza hizo harakati, labda umeshapata watu wangapi, simu ngapi, watu wanajua wanataka huyu ndo mwanamke wa kuoa, huyu ndo mwanamke wa kuishi naye, usumbufu
Ndio, wasumbufu ni wengi sana, lakini mimi nawaelewesha, wananielewa, alafu wakishanielewa wananipa changamoto zao wanazopitia kwenye mahusiano, kwenye ndoa, alafu pia wananiomba ushauri kwamba dada tufanyeje, dada Havi hapa tufanyeje, na wapa ushauri, na mara nyingi ushauri wangu unazaa matunda kwao. Yeah.
Pamoja na vitu vyote unavyopitia sasa ni wewe tu ni mwanaharakati wa kwenda kupigania mambo. Yaani wewe nahisi unataka kuweka mambo ya familia yawe vizuri. Labda ndo kazi yako ni hiyo, au kuna kitu kingine ambacho unafanya kinakuingizia kipato? Maana nahisi hicho sio kama kinakuingizia kipato. Hicho nataka tu kuweka kwenye familia, watu ambao wameacha kwenye familia zao waende vizuri.
Mimi lengo langu kubwa, watu walioko kwenye familia wazidi kudumu kwenye familia, na wanawake walio kwenye ndoa wasifikirie huko kwenye usingomaza kuna nafuu sana ya maisha. Huko kwenye usingomaza kuna maisha magumu sana. Kama wanandoa wananisikiliza sasa hivi, waheshimu waume zao, wawapende waume zao, walee familia zao vizuri. Huko kwenye usingomaza kuna ugumu sana wa maisha. Wasivunje ndoa, kwamba huku kwenye usingomaza kuna uhuru zaidi. Hakuna kitu kizuri kama kubanwa. Ndio, unatembea unajua kabisa mimi ni mke wa mtu, natakiwa nirudi saa 2 nyumbani. Alafu kuna ile unatembea mpaka saa 7. Hakuna anayekuuliza. Ukiwa mwanamke mwenye akili lazima utajiuliza, kwa nini niwe na uhuru kiasi hiki? Kwa mimi kama mama, kama mwanamke, kama Havi, ninawashauri sana wanawake wawaheshimu tu wanaume, wanyenyekee, wawe kama mama zetu wa zamani, wazeeshane na waume zao. Ndio lengo langu kubwa.
Na mbali na hiyo, nini ambacho unakifanya kingine ambacho labda kinakuendeshea kwenye maisha yako?
Mimi ni mama lishe. Ni mama lishe, ila sasa hivi niseme kwenye mama lishe nimeshatoka kidogo, niko namiliki mgawa wangu ambapo ndo hapa Havi Food. Pia napika kwenye masherehe mbalimbali, send off, harusi.
Vitu vingi nafanya vinavyohusiana na mambo ya kupika, ni mtaalamu sana wa kupika. Yeah.
Na umesema kwamba sasa hivi uko katika mahusiano na mtu mwingine na tayari wewe una watoto 6. Inakuwaje? Maana yule najua watoto 6 amewakuta. Maana ni ngumu sana, maana mwanamume mwingine kuwa tuna mtoto mmoja ni kazi, kisa kuta watoto 6. Hii iko vipi?
Hiyo imekaa hivi, unapokuwa na mwanaume umwambie ukweli kwamba mimi bwana umenipenda lakini na watoto. Alafu wewe mwanamke unayekutwa na wale watoto usibweteke kwamba tayari nimeshampata msaidizi. Endelea kupambana kama vile una mtu. Kwa yule mimi mwanaume ninaye ndio, na tunaenda tu sawa sana. Tunasaidiana maisha, ananipa mawazo kama mwanaume, nahisi mawazo yake amenifikisha hapa nilipo. Kwa hiyo tunaenda sawa.
Kwa hiyo mamalishe alitoka kwenye mamalishe mpaka kwenye kugombea ubunge.
Mama Alisha alitoka kwenye Mama Alisha mpaka akaenda kugombea ubunge. Tena nilienda najiamini haswa na nilijiamini ninapata.
Sasa ukuyumba, maana unajua tena kwenye ubunge lazima mtu anatumia vitu vitu, yani maandalizi, kutafuta hivi, kutafuta hivi. Ulivyorudi hukuyumba kwenye biashara yako?
Niliyumba lakini leo nimesimama. Niliyumba, hiyo ipo, unayumba kwa sababu kila mmoja anayetafuta anajua kabisa atapata. Alafu inakuja kuwa mbaya zaidi pale unapoangushwa. Tena mimi niliangushwa na wajumbe. Kwa hiyo kuyumba kulikuwepo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimesimama upya.
Kutokana na vipindi vyako unavyovifanya kwenye mitandao ya kijamii, inawezekana kuna familia itakuhitaji labda kwenda kutoa ushauri, uende kuongea nao, maana wengine wamekata tamaa, mwingine anaona mume wake hamfai ya nini, labda wanataka labda sasa wakuite kwenda kuzungumza nao, wanaweza kukupataje?
Mimi wananipata na namba ya simu ambayo huwa naitoa sana mara nyingi kwenye maredio, kwenye ma TV, natoa namba, wanaume wengi wananitafuta, wanawake wananitafuta. Zaidi tu mimi naona wanawake na wanaume wote wanalingana kwa kunitafuta. Wananipigia simu, wananiomba ushauri, dada Havi, mimi na changamoto hii na hii, unanishauri vipi? Mimi siko hapa kwa ajili ya kuachanisha wanawake na wanaume. Niko hapa kwa ajili ya kuimarisha ndoa zidumu kwenye familia. Ijulikane kabisa sisi wanawake ni dhaifu, tukubali madhaifu yetu, tusikatae. Alafu wanaume watuongoze, hilo nalikubali na ndio naloshauri sana watu. Kwa hiyo napatikana kwenye namba zangu za simu 0754 00 372.
Unaweza ukairudia?
Ndiyo, 0754 00 372.
Sasa neno la mwisho ambalo kwenda kuambia watu kwa ujumla, wa baba, wa mama, hata wasichana ambao wanachipukia kwenda kuwa wamama, kwenda kuingia kwenye ndoa zao, ni kitu gani ambacho unawaambia?
Ninaanza na kundi la wasichana. Wasichana wasiogope kwamba wanaume ni watu wabaya. Mwanaume ni jinsi unavyoishi naye. Mwanaume ni jinsi utakavyokuwa umejiandaa kuwa naye, kuanzia kwenye mahusiano mpaka kwenye ndoa. Ninawashauri pia wao wasichana wasiwadanganye wanaume, waishi maisha yao halisi. Mwanaume anapokuoa anajua kabisa nimemuoa mtu fulani na anaishi hivi. Tusiwe na maisha ya kuigiza. Kwenye kundi la wamama ninawashauri wamama wapunguze midomo, wapunguze kuongea ongea. Kama juzi nilikuwa naongelea mada ya simu, wapunguze simu, watenge muda kwa ume zao. Mwanaume anapofika jua kabisa huyu ni mwanaume, natakiwa nimheshimu, natakiwa nimpe adabu zake, simu yako weka pembeni. Yeah.
Hiyo ndio ushauri.
Ndio ushauri wangu kwa wabinti wanaoenda kwenye ndoa, kwenye mahusiano ya ndoa na wamama walioko kwenye ndoa. Mama, usikubali kuvunja ndoa yako.
Na kwa upande wa baba?
Upande wa baba wapende sana wake zao. Wapende wake zao, wawafanyie vitu vyao muhimu. Baba asimame kama baba kuhudumia familia. Alafu mwanaume ujitambue. Mwanaume lijali, si muongeaji sana. Mwanaume lijali, aonyeshe udhaifu wake kwa mwanamke. Nikiwa kama mtetezi wa wanaume, mwanaume jiamini, jisimamie. Uwe na sauti kwenye ndoa, uwe na sauti kwenye familia yako. Huo ndo wanaume.
Mimi nakushukuru sana Havi au mtetezi wa wanaume, manake umekataa kuwa mtetezi wa wanawake, umekuwa mtetezi wa
Mimi ni mtetezi wa wanaume Tanzania, hata duniani kote natetea wanaume.
Mimi naomba nikushukuru sana Havi, na asante sana kwa kutupa muda wako. Asante sana kwa kukubali, maana tulikutafuta tafuta, ulikuwa mwenyewe unakataa kataa, lakini mwisho wa siku umetupa muda.
Asante sana, karibuni sana.
Asante sana. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kumsikia dada Havijawa, yeye mwenyewe anapenda kujiita mtetezi wa wanaume. Wengi tumezoea kuona wanawake wanatetea wanawake wenzao, lakini yeye amekuwa tofauti, anatetea wanaume, anasema wanaume sio watu wabaya.
Bali na sisi wanawake tunasababisha wanaume wanatubadilikia. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online. Naomba nishukuru sana kwa udhamini wa hapa Avi Food, ameweza kutupa sehemu nzuri ya kwenda kufanyia mahojiano. Naomba pia nimshukuru kameramani wangu Mohamed Motel kwa kuweza kuwa na mimi kila wakati. Asante.
Habari njema kwa wafanyabiashara wote Tanzania. TSL Technology, wauzaji wa POS terminals mbalimbali kwa matumizi ya hotels, supermarkets, migahawa, maduka ya jumla na rejareja na hata sekta mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa kutumia POS machine, mfanyabiashara ataweza kucontrol stock ya vitu vyake, ataweza kuhifadhi mauzo ya bidhaa zake na kumsaidia kwenye kuandaa risiti, kutoa huduma bora kwa haraka na usalama wa mauzo na manunuzi. POS machines tunatoa warranty ya technical services pale utakapopata changamoto. Tunapatikana City Mall, ghorofa ya kwanza, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 047 704 au 0678 277 228. Fanya biashara yako kisasa kwa kutumia POS Terminals toka TSL Technologies.